Taifa la Denmark limesema litafunga balozi zake nchini Mali, Burkina Faso kama sehemu ya mkakati wake mpya wa ushirikiano na Afrika. Wizara ya mambo ya nje ilisema kwamba mapinduzi ya kijeshi katika nchi hizo mbili yamepunguza wigo wa kuchukua hatua katika eneo la Sahel. Badala yake inapanga kufungua misheni mpya nchini Senegal, Tunisia na Rwanda na kuongeza nguvu kazi yake ya kidiplomasia katika balozi zake nchini Misri, Kenya, Afrika Kusini, Nigeria na Ghana. Copenhagen ilisema kuwa kufuatia kufungwa kwa Bamako na Ouagadougou itateua mwakilishi maalum wa maziwa makuu ya eneo la Sahel. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili za Afrika na Magharibi umedorora tangu mapinduzi ya Mali mwaka 2020 na mapinduzi ya Burkina Faso mwaka 2022. Mataifa hayo mawili yamegeukia Urusi na kundi lake la mamluki la Wagner kwa msaada tangu wakati huo wa mapinduzi. Waziri wa mambo ya nje wa Denmark Lars Lokke Rasmussen alisema kuwa taifa lake linapanga upya vipaumbele vyake vya Kiafrika kunakuja wakati Umoja wa Ulaya unalenga kuwa mshirika anayependekezwa wa bara hilo. Alisema EU lazima ionyeshe kuwa inatoa njia mbadala ya kuvutia kwa kuongeza ushawishi wa China na Urusi barani Afrika. Mkakati mpya wa Denmark utajikita zaidi katika kuongeza usaidizi wa kibiashara na maendeleo kwa ajili ya mipango ya maji.